Iringa oye! Sura ya 7 ya ilani yetu inazungumzia masuala ya kimataifa, ambapo tutaendelea kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje inayoweka mkazo kwenye diplomasia ya uchumi. Mahusiano ya nchi ni lazima yaendane na uchumi wa nchi. Unapomtuma balozi kuwa balozi wa nchi fulani, ni lazima akafanye mbinu za kuhakikisha tunapata uchumi kwa njia gani kupitia yeye. Sio demokrasia ya mtu unamtuma balozi kwenda kunywa divai. Tunataka ukimpa ubalozi akafanye kazi. Na hiyo ndiyo demokrasia, hiyo ndiyo diplomasia ya kiuchumi itakayoweza kuvutia uwekezaji, itavutia watalii pamoja na kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania. Kama pamba inahitajika Ufaransa, basi balozi wa Ufaransa anahakikisha pamba yetu inauzwa huko. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Aidha, tutaendelea na kukuza mahusiano na mataifa mbalimbali katika kushughulikia shughuli mbalimbali za kikanda. Na ndiyo maana nimesema katika kipindi cha miaka 5 mambo yalienda vizuri sana. Mahusiano ya kidiplomasia yameenda vizuri. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki karibu miaka 2. Nimekuwa mwenyekiti wa SADC nchi 16. Mwenyekiti wangu nimeumaliza tarehe 17 mwezi wa 8. Ni mahusiano. Mumeona viongozi wengi wanakuja. Tumefungua balozi 8 mpya. Hayo ndiyo mahusiano. Mahusiano si kila siku unaenda kusafiri. Ni vyema ukasafiri kwa Wanyarukolo huku ukajua shida zao, badala ya kusafiri kila siku kwenda kula divai nje. Na ndiyo maana narudia kuwaeleza ndugu zangu Wanyarukolo, katika miaka 5 iliyopita sikusafiri kwenda Ulaya. Sio kwamba Ulaya sijui, naijua. Lakini niliona nisafiri zaidi katika nchi yangu ya Watanzania, nikatatue kero za masikini ambao walinichagua kwa jasho lao. Sikutaka kwenda huko. Mimi ni lazima niwe mtumishi wa wanyonge, ni lazima niwe mtumishi wa watu. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa ni barabarani kutatua kero na changamoto za wananchi. Na katika kuzunguka nimeyaona mengi. Unakuta wakina mama wanadhulumiwa haki zao, unakuta watu wanadhuluma za ardhi, unakuta dhuluma za kila aina. Nimekuwa nikitoa maelekezo huko huko. Ningekuwa Ulaya nisingeyajua haya. Na ndiyo maana mimi nataka niitwe rais asiyetembea nje, lakini niitwe rais anayewatembelea masikini wa Tanzania. Na katika sera ya mambo ya nje, mbona viongozi wengi wanakuja tu? Hata wakati wa kampeni huu mmewaona wanakuja, na mwingine atakuja tena wiki inayokuja. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni tajiri. Tanzania ina uchumi mzuri. Watu wana historia na Tanzania. Watu wana historia na Nyerere. Sisi tuko juu. Iringa oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, sura ya 8 ya ilani inazungumzia masuala ya Zanzibar.